Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii mimi imenitia wasiwasi kwamba haikuzingatia wanyonge na maslahi ya watumishi wa umma na wananchi wa kawaida. Kwa mfano, bajeti hii imesahau kabisa kuangalia madeni sugu yaliyosahauliwa kwa muda mrefu. Kila mwaka humu barazani tunayazungumzia madeni yanayohusiana na wafanyakazi wa PBZ ambao mahakama zote za Tanzania, Zanzibar na Tanzania zimeshasema hawa watu walipeni haki zao. Bajeti hii haikulifikiria hilo. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haikufikiria madeni ya ugatuzi, wale wafanyakazi wa ugatuzi tokea mwaka 2023. Kipindi kilichopita tuliambiwa madeni yao yako ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi yanahakikiwa. Hadi leo hii bajeti hii haijaonyesha dalili zozote na bajeti za wizara zilizopita. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna popote ilipoonyesha kwamba bajeti hii imezingatia madeni ya muda mrefu ya wafanyakazi wa ZSTC ambao walifukuzwa kimakosa na serikali ilikubali. Haikuzingatia mambo hayo. Bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haikuzingatia pia madeni ya consultant, suppliers, contractors katika nchi yetu hii, hasa katika Wizara ya Afya na wizara nyingine, ambao madeni yao yameshakubaliwa ni madeni lakini hayajazingatiwa. Kwa hiyo tumezingatia deni letu kama kawaida, lakini bajeti hii mimi nadhani haijazingatia maslahi ya watu wetu walio wengi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa tabia ya kawaida kwa serikali kusema kwamba kama kuna watu wanaodai waje kila tunapopitisha bajeti kama hizi, lakini ikimaliza pale ndiyo imeisha mpaka tunapokuja kwenye mzunguko mwingine. Lakini niende kwenye hili deni la taifa lenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuzungumza hapa kwamba tulikuwa tuko asilimia 1229 hadi mwezi Disemba mwaka jana. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri sasa anatuambia hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu deni letu ni asilimia 1630 kutoka kwa Dr. Shein 2020-2021. Hii si mchezo sana. Hii si mchezo sana. Bahati mbaya, kukopa sio tatizo, lakini unakopaje, kwa masharti yapi? Mimi nadhani baraza hili la wawakilishi lina haki angalau kushauri juu ya madeni haya makubwa ambayo nchi yetu inabebeshwa, lakini mara nyingi hapa tunatenda kuidhinisha leo 3.4 trillion. Hatujui zinaenda kukopwa vipi, masharti yapi, tunaenda kuzilipa vipi, pamoja na kwamba tumeambiwa mfuko wa kuhudumia madeni unaingiza 450 billion per year, ambayo hata tukilipa kwa miaka 15 tumetulia tu hivi hatukopi, hatuwezi kulimaliza hili deni ambalo tunaenda kuliingilia leo. Mheshimiwa Naibu Spika, statistic, takwimu ya bajeti ya jana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania mpaka mtoto mchanga wa Tanganyika na Zanzibar anadaiwa 1.8 million, milioni 1.8. Lakini wa Zanzibar, ukiwa Mtanzania Mzanzibari unadaiwa milioni 5.4, ambayo ni mara tatu ya ile deni ambalo anadaiwa Mtanzania aliyekuwa si Mzanzibari. Hii si hali ya kawaida. Sisi tumeshikilia himilivu, uhimilivu. Huo uhimilivu wenyewe tulipokuja Februari hapa tuliambiwa 36%. Leo tunaambiwa 42.8%. Ile kigezo tuliambiwa 50% mwezi Februari. Jana mheshimiwa aliposoma ripoti juzi anasema ni 55% sasa hivi ndio uhimilivu wetu tunaoruhusiwa, ile asilimia ya pato la taifa na deni lenyewe ratio yake. Maendeleo yanaonekana makubwa, lakini tunazalishaje? Hatuyaoni kwamba hili deni linajihudumia wenyewe. Unakopa kuzalisha ili kile unachokizalisha kihudumie lile deni wenyewe, lakini bado asilimia 1630 mara 16.3 ya deni tulilolikuta mwaka 2020 mara 16. Bajeti hii iliwasilishwa tarehe 11 Juni, na tulikuwa tunavunja kanuni nyingi barazani humu kuikimbilia hii bajeti ifike tarehe 11 ili isomwe na wenzake.
Kwa nini tujilazimishe kufuata watu ambao wao hawatutambui? Kwa nini tuharakishe? Mimi nitahitaji maelezo hapa. Hii kukimbilia tarehe 11 ilikuwa na mantiki gani wakati sisi hatutambulikani katika jambo hili? Sisi Zanzibar hadi leo ukilinganisha na wenzetu wote hawa niliowataja hapo mwanzo, wana ile sheria ya bajeti. Mzunguko huu wa bajeti si jambo la siku moja wala siku mbili. Mapungufu tunayoyaona katika kutengeneza bajeti zetu, moja ya sababu ni kukosekana kwa sheria ya bajeti. Serikali inaona labda ni faida kwao kutokuwa na sheria ya bajeti, lakini kama tunataka maendeleo ya nchi hii katika kupanga bajeti yetu kwa mzunguko mzima, bajeti si jambo la siku moja wala wiki moja.